Kwingineko, wakazi wa vijiji vya Darime, Vajavo na Kamuthe eneo bunge la Bura kaunti ya Tana River huku wameandamana kupinga mradi wa kilimo cha miwa ambao unaoendeshwa na mwekezaji wa kibinafsi. Waandamanaji wanadai kuwa hawakuhusishwa kikamilifu kabla ya kuanza kwa mradi huo, wakisema kwamba ardhi inayotumika ni ya jamii na ndiyo tegemeo kuu la wafugaji katika sehemu hiyo. Wakazi hao pia wamelalamikia kile ambacho wanadai kuwa ni usumbufu kutoka kwa maafisa wa polisi na kwamba hali hiyo imezua hofu na taharuki miongoni mwa wenyeji. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali na wadau husika kusitisha shughuli za mradi huo hadi mashauriano ya kina yafanywe na jamii iliyoathirika.
Kwamba wanataka kuchukua nayo ardhi. Tunatambua ya kwamba it is a law, ni kitu yenye inajulikana na ni kawaida ya kwamba the locals or the area community must be fully and comprehensively involved. Lakini kitu inatushangaza ni kwamba tumekaa hapa, tuko kwetu, tunaona watu wanakuja kwa ardhi yetu, wanapima pima, we don't know what's going on.
Tangu imetengenezwa hakuna usaidizi yote ambayo tunapata. Sasa imekuwa ni wa investor. So hiyo sisi kama watu wa Chewele Ward tunasema hatutaki.
Sisi watoto wetu tutapeleka wapi? Mifugo tutapeleka wapi? Juu hii ardhi ndio tumezaliwa hapa, tukalelewa hapa. Sisi pia saa hii tunaendelea kuzaa watoto wetu na watoto wetu bado wataendelea kuzaa. Je, wataenda wapi?
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo. Naitwa Ali Manzu, endelea kutazama. Asante.